Showbiz,
Ebana, sehemu yetu ndio hii ambayo tunakutana moja kamili Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia Zamaradi TV Showbiz kwa hewa. Mimi naitwa Sales Classic, kama kaiz nyuma kamera yuko Wanda Kid ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri. Tunajuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani ndani na nje ya nchi. Chimbo ambalo linakukata kiu ya kuyafahamu yote, basi hapa ndo muda wake sasa. Kama kawaida tunaanzaga nyumbani na leo tuko na Video King ambaye anafahamika kwa jina la Lona. Instagram anapatikana kama Lona TZ, na huyu mzee alikuwa anafahamika kama mpenzi wa Amber Lulu. Siku za hivi karibuni kidogo aliweza kutrendi na kuonekana sehemu mbalimbali, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kufuatia habari ambayo ilikuwa inamuonesha Amber Lulu amechora tattoo ya Fred Vunjabei kwenye mkono, masuala yalikuwa ni mengi, tukawa tunajiuliza labda kuna nini ambacho kinaendelea Amber Lulu mpaka kumchora Fred Vunjabei na baadaye kumbadilisha hadi profile kwenye akaunti yake ya Instagram. Tukawa tunajiuliza maswali lakini hatukupata majibu haya. Lakini punde tulimuona Lona ambaye ndiyo mpenzi wa Amber Lulu aliweza kuweka kwenye Insta story yake ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa msaada wa kodi ya 500,000 na tattoo juu, hahaha, akaweka kiemoji cha kucheka, akipewa 5 million unadhani atafanyeje? Sasa maswali ndo yalikuja hapo kwamba nini mpenzi wa Amber Lulu anaandika kitu kama hiki, inawezekana hakupendezewa kumuona mpenzi wake kuchora tattoo ya Fred Vunjabei. Sasa tumemtafuta Lona, tumepiga naye story, lakini before ya kufika kwenye pointi ambayo tulikuwa tunatamani pia kuijua, basi tulitamani kwanza watu basi wakufahamu. Lona ni video king, lakini umefanya video ngapi? Ya nane na ya nane, lakini pia mahusiano yako na Amber Lulu yana muda gani mpaka tumekuja kuyaona kwenye mitandao?
Ni muda kidogo kama miezi 5 iliyopita.
Mhm.
Yeah, mimi ndo modo mkubwa Tanzania nzima na East Africa, unajua.
Mhm.
Kwa hiyo nina kazi nyingi sana kama Diamond na Patoranking ile Kolokolo, Yami ile namchukia, video ya Zuchu, Lava Lava akinipenda mama inatosha.
Mhm.
By the way ni kazi nyingi sana.
Okay.
Yeah, yani ndo video king pekee anaongoza Tanzania kwa kuwa na video nyingi zaidi.
Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist.
Showbiz,
Baada ya kumfahamu kidogo Lona kwenye video gani na gani ambapo ameweza kutokea, naamini pia video umeshaziona kwa sababu ngoma nyingi ambazo ameweza kufanya basi zimekuwa ni hit, lakini pia mapenzi yao hayana muda mrefu. Lakini kumbe hawa watu wameachana wiki chache mpaka kuandika kile ambacho walikiandika. Sasa Lona, kwa nini uliandika kile ambacho tumekiona Insta story yako?
Unajua nikwambie kitu kimoja, mimi najifikiria sana kwa sababu mimi niko namsaidia sana mambo ya kodi, unajua. I don't know kaja kusaidiwa 500,000 kachora tattoo, sijui pesa zangu nilizokuwa nampa mimi. Sio alikuwa zichukuli kwa usamani mkubwa, unajua.
Okay.
Yeah, ni kodi tu, kasaidiwa kodi, kachora na tattoo.
Inasemekana kwamba ulikuwa hutoi mchango wote wala huna hela kabisa, ndio maana mpaka kodi akasaidiwa.
Bro, mimi natembea na milioni tu, yani ya kula, natembea mimi na milioni.
Mhm.
Unaona?
Eh.
Bro, mimi pesa ninayo.
Eh.
Hivi umenielewa?
Eh.
Yeah, iko hiyo.
Inasemekana sasa ndio hivyo mpaka kodi ilishindwa pembe.
Sasa inasemekana kwani ni nani alikuja kunifanyia interview mimi?
Eh.
Yeah, ameshindwa kodi, kama ni kodi kweli kashindwa kodi, labda kuachana na mimi. Nyuma alikuwa wapi kulia hivyo?
Showbiz,
Mshikaji kama ambavyo umemwona ametuonyesha hadi vibunda kwamba yeye anatembea tu na milioni, na kuhusu kumkea ama kumhudumia Amber Lulu kwake ilikuwa sio issue sana, kwa sababu alikuwa anahakikisha kwamba anafanya majukumu yake kama mwanaume. Sasa anakwambia haelewi ni nini ambacho kimepelekea Amber Lulu kuweza kuichora tattoo ya Fred Vunjabei kwenye mkono wake. Majibu ya maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza bila shaka umeyapata. Bado tuko nyumbani Tanzania, tunakutana na mwanadada kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie, namzungumzia Shamsa Ford. Siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mpenzi wake ambao wengi sasa tumemfahamu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, anafahamika kwa jina la Mlilo, naye pia ni jamaa ambaye anahusika na masuala ya filamu, tamthilia, kuigiza na vitu kama hivyo. Lakini pia siku za nyuma tuliona mambo mengi yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao kuhusiana na anayedaiwa kwamba ni mzazi mwenziwe na Mlilo kuongea vitu vingi kwamba Shamsa Ford amemuibia mwanaume. Sasa kabla ya kufika kwa Shamsa na Mlilo, tusome ama tuone ujumbe ambao Shamsa alimwandikia Mlilo kama mume wake ambavyo anasema. Shamsa aliandika, nina mengi ya kuongea juu yako, haswa tukio la muhimu Lililotokea kati yetu tarehe 25 mwezi wa 3 2023, lakini sitoweza bado, Mungu hajanipa kibali. Mengi yametokea na kuongelewa juu yetu, lakini ukimya wetu ndio busara. Mungu aliziweka juu yetu na kusema kama sisi tunajijua ni wasafi, basi acha binadamu waongee na kutuhukumu wanavyotaka. Mungu anayejua ukweli anatosha. Kila siku huwa nakwambia naipenda sana akili yako na wanaume ulionao. Huna kikubwa cha kunipa, ila nauona moyo wako kwenye kidogo unachotoa kwangu, na nathamini mno. Na kushukuru sana kwa kuamini njia zangu na kunielewa. Na kushukuru kwa furaha na amani unayonipa. Na kushukuru umekuwa rafiki bora kwangu, na kushukuru kwa kunipa moyo kwenye mapambano yangu ya maisha. Ninaamini mengi yaliyotokea kati yetu yametokea kwa sababu anazijua Mungu kwa ajili ya kutujenga na kuwa bora zaidi. Tuseme alhamdulillah kwa yote Baba, na kuahidi kuzidi kuwa rafiki bora kwako, mwenye huruma na upendo wa dhati kwako. Mungu ninayemwamini, najua ipo siku atatimiza ndoto zako, cause una nidhamu, una hasira ya maisha. Usahau ulipotoka, unapenda kujifunza kwa waliokuzidi. Naomba Mungu hata itokee umeniudhi, cause wewe ni binadamu, basi kinywa changu kisije kukutamkia laana ya aina yoyote. Na kuthamini ukiwa kwenye maisha yangu na hata usipokuwa kwenye maisha yangu. Furaha yangu ni kukuona unafanikiwa. Happy birthday to you mwanaume wangu, halali yangu Hussein. Nakupenda na kukuheshimu sana, hilo unajua.
Showbiz.
Huo ndio ujumbe ambao aliweza kuandika Shamsa Ford kumpelekea mpenzi wake ama mwanaume wake Mlilo. Sasa tukaanza kuitafuta pale comment ya Mlilo, tukakuta Shamsa Ford bwana ameweka comment off. Tukaona tusiishie hapa, tukamcheki Shamsa Ford kwenye simu. Hichi ndio ambacho ametujibu.
Kwanza hongera, tumependa ujumbe ambao umemtakia Mlilo kwenye siku yake ya birthday.
Asante.
Haya, labda ulikuwa umetoa vitu vya moyoni sana kwake Mlilo, labda ilikuwa ni ndoto yako kufika siku yake ya birthday umwambie yale ya moyoni, ama umekuwa ni kitu cha kawaida unakuwa unamwambia hata mke wao wenyewe?
Niko shooting, niko on set.
Tuongee tu kidogo kuhusiana na Mlilo siku yake ya birthday, mume wako mpenzi.
Niko on set na shoot.
Showbiz.
Shamsa Ford anakwambia yuko location, yuko shooting, ana shoot. Sasa hatukuishia hapo, mlengwa si Mlilo, mlengwa si yupo. Tukampigia Mlilo tumsikie ana kipi cha kuzungumza juu ya ujumbe mfupi ambao ameweza kuongea Shamsa, lakini ukiwa na maana kubwa sana. Mlilo huyo hapo.
Nifurahi tu kwa sababu ni mapenzi, unajua siku zote kuna mapenzi na urafiki, kwa hiyo kuna urafiki mkubwa kabla ya mapenzi. Kwa hiyo mi nafurahi tu, ni jambo la heri kabisa.
Okay. Hivi katika ujumbe wote ambao amekuandikia, sehemu gani ambayo imekugusa na ukajifeel raha kuliko siku zote?
Sehemu aliponigusa zaidi ni pale aliponiambia kwamba ananiamini na naamini upambanaji wangu, anaamini siku moja nitakuja kuwa zaidi hapa ambapo nilipo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu kikubwa na kitu kizuri kama mtu akwambia kwamba nakuamini.
Okay. Hivi mmeshafunga ndoa? Maana pale amesema mme wangu sijui.
Ndio.
Okay. Mbona imekuwa siri sana?
Bwana, ndio hivyo bwana, sema unajua nipo set na shoot ndugu yangu. Kwa hiyo napata
Sawa, cha mwisho na hili swala la mwisho, una kipi cha kuzungumza leo ambao watu wanahisi wewe ni mwanaume mbaya kutokana na mzazi mwenzio kwenda mitandaoni akazungumza yale ambayo alizungumza? Una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Sina la kuongea ila namwachia Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Okay. Shamsa aliplay part gani baada ya kuona unakumbwa na yale maneno ambayo haukuyapendezwa nayo wakati yanatokea? Shamsa aliplay part gani?
Alinipa moyo na kuniambia kwamba nisiongee chochote kile.
Okay. Hukufikiria kwamba labda Shamsa anaweza akarudisha moyo nyuma, akataka labda na yeye akatishe mahusiano kwa kuogopa kama kile ambacho kimemkuta mwanamke mwenzie?
Nafikiria siwezi kuliongelea hilo kwa sababu yeye ni mwanamke na mi maisha yangu jinsi nilivyo kwamba yani hata kama na yeye Shamsa kwamba akija yeye kunizingua, mi nafikiri kwamba nitaendelea mbele, sitaweza kurudi nyuma.
Showbiz.
Kumbe bwana, kuna harusi ya siri ilipita baina ya Shamsa Ford na Mlilo. Mlilo amethibitisha hilo, lakini ana mengi ambayo ameyazungumzia kuhusiana na Shamsa, lakini pia ile ambayo ilitrend tukio la yule dada Kuweza kutoka hadharani kusema kwamba ameibua mwanaume na Shamsa. Sasa Mlilo pia naye ameliweka wazi. Tukielekea international, tunakutana na mkali Burna Boy ambaye anatarajiwa kuperform kwenye fainali ya UEFA. Mwanamuziki wa Nigeria Burna Boy anatajwa kuwa amelipwa kiasi cha shilingi dola milioni 2, zaidi ya shilingi bilioni 4.7 kutumbuiza kwa dakika 10 tu kwenye mchezo wa fainali ya UEFA Champions League ambao utapigwa katika uwanja wa Ataturk Olympic Stadium jijini Istanbul siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 6 2023. Hii itamfanya Burna Boy kuwa msanii wa kwanza wa Afrika kutumbuiza kwenye fainali hizo.
Showbiz.
Hii bana imeashiria kwamba Burna Boy ni msanii ambaye kila siku zinavyoenda basi anazidi kukua na kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye gemu yake ya muziki na kuweza kutangaza vizuri muziki wa nchini kwao Nigeria. Showbiz kupitia Zamaradi TV tumetamatisha kidesign hapo. Umefahamu mastori kibao ambao yanahusu burudani. Mimi ni Sales Classic, behind the camera yuko The Wonder Kid ambaye anasababisha tunaonekana vizuri. TBT Alhamisi, Jumamosi ndo kesho tunakutana tena kujua mastori kibao ambayo yanahusu burudani.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.